Ili atueleze yuko wapi kwa sasa na wanasambaza hizo furaha wakiwa wapi. Gatete.
Wale jinsi ambavyo umesema tumetua katika eneo la Pipeline. Mwendo wa saa 5 hivi tuliwaeleza watazamaji tulikuwa katika eneo la Utawala, lakini hivi sasa tumefika eneo la Pipeline ambapo dakika chache zilizopita ndipo tuliweza kufika hapa Swale. Tunaelekea maeneo ya Mlolongo, tunaelekea maeneo ya Athi River na Kitengela tukitoka hapa Swale. Hii leo msafara ulianza katika eneo la Chokaa, tukazuru eneo la Ruai, Githunguri, Utawala, na kwa sasa Swale tumefika katika eneo la Pipeline ambapo wakazi wamejitokeza kwa wingi ili tu kuweza pia kuzawadiwa na kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services inayotembea katika maeneo yote humu nchini ikisambaza furaha wakati msimu huu wa Krismasi. Labda nizungumze na mmoja wa watangazaji wa Royal Media Services, Tina Ogala, ambaye tumekuwa naye katika msafara wiki nzima. Tina, labda tueleze hali iko vipi leo?
Mtasema hali ni poa sana Gatete, kwa sababu leo hii ni Ijumaa and of course ni siku ya tano ya msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom msimu wa Krisi. Na tumetoka ulivyosema hapo awali, tulikuwa maeneo ya kule Chokaa asubuhi, tukapitia maeneo ya Utawala. Of course tumezunguka Ruai, tukia sehemu za Utawala na tumekita pale kambi Utawala, tukazungumza na Wakenya, tukawazawadia, na sasa hivi tumefika hapa Taj Mall hapa maeneo ya Pipeline. Na tunataka of course kujumuika na wasikilizaji wa hapa na of course mashabiki wa hapa na wafuasi wa Safaricom pia, tupate kuwatunuku pia. Maanake ni Christmas, tunakuja tumebeba mengi. Tumebeba mbuzi kibao, tumebeba kuku, tumebeba airtime, t-shirts, kofia, zawadi kubwa kubwa tu za kuhakikisha kuwa ujumbe wa kusambaza furaha na Safaricom Krisi inakuwa ilo kwa sauti kubwa na kwa njia kubwa na jinsi ambavyo inafaa. Na tukitoka hapa sasa hivi Taj Mall tunaelekea maeneo tunapita maeneo ya Mlolongo, tuingie Kitengela. Of course tukizunguka sehemu za Athi River kuhakikisha kuwa kwa kweli ujumbe huu wa kusambaza furaha na Safaricom hii Krisi inafika maeneo ambapo inafaa. Kwa hivyo Mkenya yeyote popote pale alipo ajipange tu, akisikia kelele, mbwembwe na kelele, akiona na kusikia matangazo kwenye runinga zetu kama Citizen TV, Ramogi na Inooro, ajitokeze pia kwa Radio Citizen na vituo vyetu vya redio pia ajitokeze, afurahie pia na enjoy msimu huu tunapo. Ujumbe ni mzito. And we are in Christmas. Kwa hivyo mbwembe za Christmas lazima tuzieneze na tusherekee kote nchini kwa hisani ya Safaricom. Yes.
Asante sana Tina Ogalo, huyo ni msimamizi wa kistesheni ya Radio Citizen. Tazungumza na mmoja wa maafisa wakuu wa Safaricom ambaye ameweza kuwasili hivi sasa. Labda kwanza aanze kwa kujitambulisha, utatueleza majina na utueleze kampeni ya leo inaendelea vipi.
Thank you very, very much. My name is Nyokabi Florence. I'm the Chief Human Resources Officer at Safaricom, and we are really, really delighted today to be meeting with our customers and working with our customers to celebrate 24 years of being in Safaricom being in Kenya today. We would like to show our gratitude and appreciation to our customers and celebrate this festive season with them. And what we've been doing is giving a lot of gifts, preparing them for Krisi, kusambaza furaha Krisi, giving goats, chicken, airtime, as well as food hampers. It doesn't stop there. We also want to show our commitment to Kenya. Safaricom wants to bring care closer to our customers, and this week alone, we have opened 6 franchise stores that ensures that whenever our customers want to contact and engage with us, they are able to do that with ease. In addition, we also want to remind our customers that matters of the data privacy and security of their information is very, very, very important. That is why, as we approach this festive season, we would like our customers to be extra careful to ensure that they keep their PIN, M-Pesa PIN, safe, because Safaricom will never ask any customer to share with them their PIN. And when any fraudster attempts to do that, Safaricom customers should call or send a message to 333 to report the fraud and or use our M-Pesa app and Safaricom app to report the fraud.
Nyokabi, let me ask where we are going. Are we still going to open more franchise shops so that you can move closer to your customers?
Yes, the intention by Safaricom is to continue to partner with our dealers across the country so that we open many, many physical access stores. This year alone, we've committed to open, over the next 2 years, we've committed to open 1,200 shops. We are delighted to say thus far we've opened 373 franchise stores that in collaboration with our dealers. Yes.
Thank you very much, Nyokabi. Thank you very much. Na Swale, jinsi ambavyo umesikiza tu ni kwamba kando na kuleta furaha, kusambaza furaha msimu huu wa Krismasi, kampuni ya Safaricom pia inahakikisha ya kwamba inafikisha huduma mashinani. Kila kona ambako tunazuru Swale, wanafungua duka ambapo wale ambao ni wateja wa Safaricom wanaweza fika pale na wakapata huduma yoyote wanayotaka kutoka kwa Safaricom. Sio lazima uwe katika miji mikuu kama Nairobi, Nakuru, Mombasa, Eldoret au Kisumu, bali wewe ulipo katika mji huo mdogo, Safaricom inafungua maduka ili kuhakikisha kwamba unapata huduma unayoitaka. Kwa sasa Swale, tutakita kambi hapa tukiwaona jinsi Safaricom itakavyokuwa ikiendelea kuwa zawadi wale wateja wao, na pia watangazaji wa stesheni za redio za Royal Media Services wapo hapa kutangamana na wasikilizaji wao. Kwako studio, Swale.
Asante Gatete kutoka Pipeline hapa Nairobi.